Yeye ni mwanaume kutoka Ikolomani. Yeye amekuwa chairman wa ODM kufikia leo asubuhi, na kuwekwa kwake hapa ni kwa sababu amechukua uamuzi ya kwamba atakihama chama cha ODM pamoja na executive yake kutoka Ikolomani, wote wameingia UDA. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba yeye amepiga hesabu yake, ameamua kwa vile anawania kiti ya MP, nafasi yake kubwa, njia fupi tena rahisi nyepesi, ni kuomba hiyo kura kwa chama cha UDA. So he has officially today defected with the executive committee from ODM to UDA. Sababu ya pili ni kwamba mimi ninawania kiti ya governor, na wazee, kina mama na vijana wamekaa Ikolomani wakasema itakuwa ni aibu, itakuwa ni wrong message kama governor ni mtoto wa Ikolomani alafu ipatikane kwamba wanajipanga usiku ati wamkate miguu kupitia chama ya ODM. Kwa hivyo kuanzia leo sasa ODM yote ya Ikolomani, chairman ndio huyu ameizamisha, wameamua kwa kauli moja, wamehama ODM, wako UDA kuunga Dr. Boni Khalwale mkono awe governor wa County Government of Kakamega mwaka huu. Ni hayo tu, lakini kabla sijamkaribisha mheshimiwa aseme jambo, niko na jambo la kusema nje ya defection yake. Jambo la kwanza ni kwamba nawakaribisha watu wa Kakamega County wote na majirani zetu kwa kongamano kubwa ambayo tutakuwa nayo hapa Kakamega kesho kutwa on Saturday. Tutakuwa na a major rally ambayo ninaiita kongamano kwa sababu tumekuwa tukitembea pembe zote za Western. Sasa tunakongamana hapa Kakamega ndio tuamue kwa kauli moja kwamba watu wa Western wameunga mkono uamuzi wa Wycliffe Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula, uamuzi wa kuamua kwamba watafanya kazi na Deputy President William Ruto ili tuunde serikali na jamii zingine za Kenya. Hatutaki kuwachwa nje, na tuna furaha kubwa kwamba kuingia kwa Mheshimiwa Mudavadi na Wetangula kwa kongamano ama coalition ya Kenya Kwanza Alliance now aligns our politics with the best opportunity of going into government. Nikisema hivyo, nina uhakika kwamba kulingana na sayansi ya kura ya maoni ambayo imeonyesha kwamba tangu Mheshimiwa Mudavadi ajiunge na sisi, support ya One Kenya Alliance imepanda Kenya yote, okay, mkoa wote wa uliokuwa Western Province imepanda. Vihiga, Nilisema
Kenya Kwanza. Kenya Kwanza.
yes, One Kenya Kwanza Alliance, muungano wa Kenya Kwanza Alliance imepanda umaarufu kule Vihiga. At the moment we are confidently at 68.2%. Raila is at 15 in Vihiga. In Kakamega, Raila is at 30%. In Trans Nzoia, Raila is at 24%. In Bungoma, UDA, Kenya Kwanza Alliance, we are at 83.1%. Kwa hivyo we are confident that we are speaking the people's language. Tunamwomba wote mkuje kwa mkutano Ya Kenya Kwanza Alliance. Itakuwa sherehe kubwa, tutasherehekea umoja ya Waluhya, na kwa sababu Idakho na Ikolomani, where you find the headquarters of Kakamega, hiyo ndio the epicenter ya culture ya Waluhya. Before rally ianze, tutakuwa na entertainment kutoka Iskuti ambayo ilianzia hapa. Tutakuwa na entertainment ya dance yenye ilianzia hapa. Alafu tutakuwa na entertainment ya the top 4 bulls in the Luhya Nation. They will show a fight here the way you see it in Milan, the way you see it in Madrid in Spain. We'll have a curtain raiser of bullfighting that will pit Sena against Power. Mashabiki wanajua Sena ni nani. Sena kutoka Shinyalu na Power kutoka Ikolomani. Sitaminyana hapa. Alafu tutakuwa na lower grade of game ambayo itakuwa kati ya Malinya Junior na another bull is whose name has disappeared. After which the principals will speak and we shall go home. Ninaomba wafuasi wa ANC, wafuasi wa UDA and Ford Kenya mjue kwamba sisi wote sasa tuko kitu kimoja, tuko kwa Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza.
Hakuna haja ya malumbano ama kuonyeshana ubabe kati ya competitors wa ANC na wa UDA. We are one thing. Security organs, nataka mjue mkutano yenye tunafanya is a national rally. Tunaomba security organs more alert. Leo nataka security organs muende kwa ofisi ya Mama Elsie, muitishe mfanyikazi wake anaitwa Achieng. Achieng huwa anashughulika na mambo ya mpira hapa Kakamega. Waitishe mama anaitwa Achieng, anafanya kazi kwa ofisi ya Mama Elsie, anaishi kwa nyumba ya Mama Elsie kule Milimani, aandikishe statement mbona amekuwa akirecruit vijana ambao wanafanya kazi hapa waliozaliwa Nyanza province. Akijaribu namna hivyo atapiganisha vijana, alafu itasemekana kwamba sisi wenye tulikuwa tumeandaa mkutano, we had that agenda. We cannot have our own meeting and also plan to disrupt it. So the police lazima izungumze na Mama Achieng, wamwambie kama yeye alikuja kutafuta kazi hapa kutoka Kisumu na amepewa kwa Mama Elsie, afanye kazi vizuri, alafu wakati wa kura aje apige kura vizuri, vijana wake waje wapige kura vizuri, kura itahesabiwa vizuri, na mshindi wa kura ya rais atakuwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, na mshindi wa kura ya gavana atakuwa Dr. Boni Khalwale. Basi kwa hayo mengi,
Mheshimiwa, kidogo tu kabla.
Akaingia ofisi ya gavana. Joho is not qualified constitutionally to serve as a governor anywhere in Kenya. Hana masomo. Hana, na mahakama ya Kenya imethibitisha kwamba he is an illiterate man. Sasa his illiteracy yenye alipitia mlango wa nyuma akawa governor, asiilete kwa kampeni ya 2022. How can an illiterate person like Joho compete with the deputy president? In fact, he should be coming to thank God that he sneaked in and he served as a governor. Governor Joho, ninajua ubabe wenye ulionyesha against Uhuru 2017 ndio ulikuinua ukapata nafasi ukawa re-elected kama governor kule Mombasa. Usidhani Wakenya wanaendelea kuwa wajinga eti utakuwa na nafasi ingine beyond ile yenye umeserve ukifanya ubabe na Mheshimiwa Deputy President. Kama unataka mapishano ya kisiasa, go back to Mombasa, tumekuwekea huko Omar Hassan, atakunyorosha vizuri, atakurushia kizungu cha wasomi ambayo wewe huna. Enda polepole. Next question.
Nilitaka kujua labda pengine kama wana joint nomination ama kutakuwaje?
Kenya Kwanza, at the moment we have not released our partnership document. Wakati tunatoa tangazo kuhusu partnership document, Itakuonyesha presidential candidate ni nani, na out of the 47 counties gubernatorial candidates na kina nani, senator and so on. However, we are conscious of the fact kwamba nyinyi watu wa magazeti, nyinyi watu wa vyombo ya habari, mmekuwa mkijaribu sana kutupiganisha, kuenesha porojo kwamba ati tumesema tutakuwa na zoning, nani atachukua hii, nani atachukua hiyo. Hiyo ni uongo. The best candidate katika kila county mwenye anawania kiti fulani ndio atapewa nafasi. And the process of approaching at that person itatangazwa rasmi. For example, here in Kakamega, I am running for governor. There are a number of people who are running for governor. Even if you ask a blind man who has never seen Khalwale, he has been hearing who is the strongest man who is running for governor. Atakwambia hapa Kakamega, candidate wa UDA, candidate wa Kenya Kwanza atakuwa Shin Shin Dr. Boni Khalwale. Whether that decision is made through a courtroom, I mean a boardroom, or is made through negotiations, or it is made through a nomination process, Khalwale still emerges as the top strongest candidate to face the strongest candidate wa Azimio mwenye watakuwa naye. Lakini Azimio wako na shida kubwa, wameshindwa kupata candidate kwa sababu they have decided to shortchange the deputy governor. Wana shortchange deputy governor kwa sababu wanajua asubuhi mapema nitakuwa nimeangusha Kutima, so wanahangaika. Alafu katika ile safari ya kuhangaika, Mungu amewapatia watu. Mmoja wao mwenye amepewa anangoja imprisonment of around 20 27 years kwa sababu ameibia serikali 223 million. Ameiba mwenyewe pamoja na bibi yake ya kwanza na bibi ya pili na mtoto yake ya kwanza. Sasa hawajui kama he will be available. Number two, mwingine mwenye wana matumaini kwamba atapata ni mwanaume ambaye amepatikana katika ofisi yake alikuwa ametenga 785 million kutoka kampuni ya Power, akaenda akaweka kwa account ambayo sio ya mtu mwenye alikuwa amepewa kandarasi, ili hiyo pesa wakule. Hawajui kama huu mtu wakati wa kusimama he will be available. Sisi tuko chonjo, inakaa kama Azimio haitakuwa na mtu. And let me speak about this. Mmekuwa mkisikia kwa mtandao wa kijamii, social media, ikisemekana kwamba oh, Khalwale angependa kuja kwa Azimio. Please, Raila Odinga, tell Kenyans the truth. Ulituma Babu Owino kwangu nikuwe candidate wako, nikakataa. Ukatuma Ben Ombima niwe candidate wako, nikakataa. Ukaenda nyumbani kwetu hapa Shinyalu, ukatuma my own cousin, nikisema jina yake I'll endanger his life because people will get very angry. Ukatuma my cousin akaja kwangu, nikakataa. Raila, tell Kenyans that Khalwale has refused to be Azimio candidate. He is not available. He is where he belongs, and I belong where the Kenyans are, and that is Kenya Kwanza.
Kwanza.
UDA. Mkono.
Asante. Niko na statement kidogo hapa lakini nimeandika kwa lugha ya Kimombo. I'll read it the way it is. Eh? Yes. I wish to state as follows. From 2012, the ODM party chose me as the Ikolomani branch chairman. That I have faithfully and tirelessly carried out my duties as the ODM chairman in Ikolomani, living true to the spirit of the party and jealously cutting and promoting its agenda in every corner of Ikolomani and even beyond. In my duties, I have had a chance to exercise what true leadership is. True leadership is about serving people. This I count it as an honor because leadership is not oneself, but to the people and for the people. For all this period, I have consistently carried out my duties, rising above the threats posed by people out to sacrifice people's agenda on the ugly altar of self-centeredness. Even today, with months left to the general elections and the Ikolomani voters awake more than before, my resolve Has remained clear, serving people. It is, however, unfortunate that the very people I had respected and looked up to as the symbol of what ODM truly is have chosen to sacrifice the soul of the party. In particular, I wish to bring to your attention the interference by ODM Deputy Party Leader, His Excellency Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya. Over the last few months, Honorable Oparanya has opted to grossly interfere with the ODM affairs at the grassroots. Sadly, Ikolomani has not been spared. Governor Oparanya is usurping the power of the people in a democratic country by handpicking his close allies as the candidates of the ODM ahead of the August polls. As we speak, he has already settled on the names of people he wants to front as ODM flag bearers, including here in Ikolomani. This is a repeat of the 2017 script, an ill-advised tactic which threatens to cost this honorable party many seats, as was the case in the previous election. While I respect Governor Oparanya for what he has done to the people of Ikolomani County for almost the last 10 years, I do not believe that meddling with grassroots politics and denying people the power to choose their leaders is wise. Today, I want to be on the right side of history as one who believed in, stood for, and defended democracy.
Amen.
Therefore, on this day of Thursday, February 10, 2022, it is with a heavy heart that I resign from the ODM and also from my position as the ODM party chairman, Ikolomani branch. Tukutane mundu khu mundu on the ground in the battle for parliamentary race in Ikolomani constituency. Thank you.
Okay, mundu wanje. Orio muno, congratulations. Asante. Uli kusasa. Sasa unanyola chisoko. Asante, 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 asante. Thank you. Karibu, karibu.